Mungu ni mwema. Siku yetu ya nne yetu, siku ya nne ya vipindi vyetu ambao unaendelea kutufuatilia, endelea kutuma ujumbe wako, comment, lakini pia share na vitu kadha wa kadha, lakini pia usisahau kutuma sadaka yako pale. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa toka siku ya kwanza tulikuwa tunatembea na somo JUA CHANZO, na tukapita kwenye historia ya Yusufu sana, na nikasema mambo mengi siwezi kuyarudia yote kwa wakati huu. Lakini leo natamani tusogee mbele kidogo, na nilisema tunatembea na mambo mawili. Kuna nilisema chanzo mateso yako inaweza ikawa ndoto yako, sio ndoto zile unazoota ukizungumza na vitu kadha wa kadha. Tuachane na hivyo, namaanisha maono uliobeba inaweza ikawa ni chanzo cha tatizo lako. Na hapo nilisema wengi wameteketezwa kwa ajili ya maono walionayo, wengi wamerudishwa nyuma kwa ajili ya maono walionayo, wengi wamepoteza mwelekeo kwa ajili ya maono walionayo. Nilisema hayo. Lakini kwa sababu tuna jambo la pili ambalo ni asili ya kuzaliwa kwako. Sasa leo nataka tutembee kidogo kwenye asili ya kuzaliwa. Tumeona Yusufu, maono alionayo yalikuwa mateso yake. Yaani ndoto alizonazo kuwa waziri mkuu ndio mateso yake. Hapa na kuachia swali la kujiuliza, je, wewe mateso ulionayo ni kwa ajili ya ndoto ulizonazo au kwa ajili ya kitu gani? Tutoke hapo, tunaruka kidogo mbele kwenye jambo la pili na siku yetu leo ya nne. Siku yetu leo ya nne, kwamba asili ya kuzaliwa kwako inaweza ikawa ni mojawapo pia ya mateso yako. Kuna watu uko hapa mnanifuatilia, asili ya kuzaliwa kwako inazungumza. Asili ya kuzaliwa kwako inazungumza. Naposema asili ya kuzaliwa kwako, kwa mfano mimi Mkaguru, asili yetu ya Kikaguru ikoje? Na wakati naupata wokovu, je, niliupata wokovu mimi au nilikuta kwenye ukoo wetu kuna watu wameokoka? Kuna watu ni Wakristo. Na hao Wakristo, je, wao ndo walianza kutoka tu, walikuwa hawana miungu mingine wanaabudu, walikuwa wana mambo mengine wanayafanya, wakaingia toka watu wa Kristo. Tunaona kwamba kila aliyempokea Kristo kuna mahali alikuwepo. Na hii Biblia inatukamilishia hapa kwenye Ezekieli 16 mstari wake ni ule kwanza ule wa tatu. Kwanza mstari wa tatu. Biblia inasema namna hii: Useme hivi, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatokana katika nchi ya Mkanaani, na Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Asili ya kuzaliwa kwako inaweza ikawa moja ya tatizo la wewe kuto kutimiza ndoto zako au kupita katika mateso. Kuna mtu unapita kwenye mateso kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwenu. Asili ya kuzaliwa kwenu ni watu wenye kansa sana, ni watu wasioolewa, ni watu wasiooa, ni watu wasiozaa, ni watu wasiojenga, ni watu wasiosoma. Asili yenu inazungumza. Kwa wewe unapita kwenye hayo matatizo kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwako. Kuna watu wamehukumiwa au wamesemwa vibaya kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwao. Nani huyu anasema huyu nani? Huyu Mchaga mbaili. Kumbe vile sio mbaili. Sio Wachaga wote wabaili, lakini anasema Mchaga mbaili. Wanasema nani? Mgogo omba, lakini kumbe sio. Lakini kwa sababu ya nini? Asili. Kwamba kuna mtu mmoja alikoseaga, basi ameleta hukumu kwenye kabila zima. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nasema wengi, sisemi tu kwamba hivyo. Nasema wengi sana unasikia Mtanga mchawi. Kwani watu wa Tanga ni wachawi? Lakini nini? Asili ndio inazungumza kwamba watu wa Tanga hao ni wachawi. Lakini tuko na wachungaji ni watu wa Tanga, tuko na wainjilisti ni watu wa Tanga, tuko na wachungaji watu wa Tanga, tuko na waimbaji wakubwa watu wa Tanga, wengi unaowajua, wengine siwezi kuwataja hapa, unawafahamu wengi wakubwa kabisa waimbaji wakubwa kabisa waimbaji wa nyimbo za Injili, watu wa Tanga huko. Sio kama watu wote kwamba wote ni wachawi, hapana. Lakini asili ya kuzaliwa inaambiwa hawa wabishi hawa. Kwa hata mtu anataka kukupa kazi anasema hao kabila leo ni wabishi, watakubishia. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Unaona kwamba asili ya kuzaliwa kwako inaweza ikawa chanzo cha mateso yako au mahangaiko yako.
Nisema kwenye wiki hii tuombea mawili. Tuombea maono yako, lakini pia tutaombea asili ya kuzaliwa kwako. Yaani wewe sawa, utabaki kuwa unaitwa hilo kabila lako lunalo, hilo hilo na sifa. Unajua kabila, sifa yenu ya kabila lenu, ambapo watu wanaichukulia hilo kabila lenu namna lilivyo. Kila kabila lina sifa zake. Siwezi kutaja makabila yote hapa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini kila kabila lina sifa zake. Kwa kuna wengine hawajaolewa kwa sababu ya kabila lao. Kuna wengine hawajaoa kwa sababu ya kabila lao. Kuna wengine hawajapata kazi kwa sababu ya kabila lao. Kuna wengine hawajaajiriwa kwa sababu ya kabila lao. Hiyo asili pia. Lakini kuna wengine wameinuka, wamefanya mambo makubwa, lakini wameporomoka kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwao. Kwamba hakunaga anayeinuka na kusonga mbele kwenye hiyo familia. Jina la Yesu libarikiwe sana, na Mungu atusaidie kuelewa kwamba kwenye hiyo familia hakuna anasomaga. Kwa hiyo mtu anasoma anafika chuo alafu ghafla anaumwa anakuwa zezeta. Kwa nini hakuna mtu anasomaga kwenye hiyo familia? Asili. Hasa baada ya mateso yote, Israeli anapitia mateso yote, Mungu anamtokea Ezekieli, anamwambia mwambie Yerusalemu, mwambie Ezekieli, mwambie Yerusalemu, asili ya kuzaliwa kwako yatokana na Mkanaani. Baba yako alikuwa nani? Asili ya kuzaliwa kwako kutokana katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Kuna mtu uko hapa leo ni mtumishi wa Mungu, lakini baba yako alikuwa mganga wa kienyeji, lakini babu yako alikuwa mganga wa kienyeji, lakini bibi yako alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa asili yako wewe sio Kristo. Asili yako wewe inazungumza asili yako. Asili yako ni washirikina, asili yenu ni wachawi, asili yenu ni waganga, asili yenu ni watu wa kutambika. Asili yenu na hivyo hata wewe ukienda kijijini unapokelewa kwa namna ya mila na desturi. Wanaosha mahindi, wanaweka, wanakunywa pombe, wanakutemea, wanasema wanatambika, wanakuambia karibu ndani. Asili ya kuzaliwa. Na ukifika kule mwingine unatoka kule unakotoka, iwe ni mjini Dar es Salaam, wapi wapi kule mkoani wa kufanya kazi, unatoka kule iwe ni nje ya nchi. Ukifika kijijini tu unakuta mambo ya asili na huwezi kukataa. Unakuta watu wamejipanga pale, wanakupokea, wanakuambia karibu, wanapiga na ngoma, wamevaa nguo nyeusi, wanakuambia karibu. Asili. Na ukitoka ulikotoka kulikuwa unasali, ukifika kijijini huwezi kusali tena kwa sababu asili ya kwenu sio ya Ukristo. Kwa kuna mateso unapitia kwa sababu ya asili ya kwenu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna watu wana roho za zinaa kwa sababu ya asili ya kwao. Baba alikuwa ni mzinzi, mama alikuwa ni mzinzi, bibi alikuwa ni mzinifu. Yaani wote kwenye familia wamezaliwa nyumbani, wamekulia nyumbani, wamejenga nyumbani, wamezunguka hapo nyumbani. Yaani mtoto wa kwanza yuko pale na mtoto wake, aliacha mwanamke akaoa mwingine, akaoa mwingine, wajukuu wako pale, mpaka yaani wako wamejazana pale nyumbani. Na wewe unapitia kwenye changamoto. Nataka tukashughulikie asili, nikaona mambo mawili. Tunaombea hatima, lakini tunaombea asili ya kuzaliwa kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Asili ya kuzaliwa kwako inaweza kusimama kama mlima kukuzuia. Kwamba kwenye familia hakunaga watu wa namna hii. Hakunaga watumishi, hakunaga madaktari, hakunaga mainjinia, hakunaga masupervisor huko. Hajawahi kutokea wakurugenzi, haijawahi kutokea wa manager kwenye ukoo wenu. Wewe ndio kwanza. Angalia sana asili ya kuzaliwa kwako. Usipoangalia asili ya kuzaliwa kwako, utajikuta unakufa haraka, unapoteza maono ulionayo kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwako. Yerusalemu au Israeli wanaambiwa asili, mjue kinachofanya mnarudi nyuma, mnamwasi Mungu mara mnaanguka, mnamwasi Mungu mara mnaanguka. Asili yenu nyinyi mnatokana na Wakanaani. Kwani unasema mtumishi, unasema kitu gani? Mbona sikuelewi? Unafahamu Ibrahimu wakati anaitwa ndio baba yetu wa imani. Ibrahimu Mungu anamuita, anamtoa katika nchi ya wapi? Ya baba yake. Baba yake anaitwa Tera. Walikuwa na miungu pale isiyo ya kawaida. Wana visanamu vinyago viko pale. Mungu anamtokea Ibrahim. Anamwambia Ibrahimu, anamuita. Ibrahimu anasema naam. Anamuita Ibrahimu, anasema naam, nataka ukanitumikie. Kwa hiyo hata mambo anayokutana Ibrahim, mambo au changamoto zinazokutana wana wa Israeli, wanaambiwa kumbukeni asili ya kuzaliwa kwenu. Haujazaliwa tu kwenye Ukristo wewe. Hata kama ukuta babako ni mchungaji, muulize bibi yako alikuwa. Uliza kama bibi yako yuko, muulize bibi yake alikuwa. Walikuwa wanatambika kwenye miti mikubwa, kwenye mito, kwenye mamilima, walikuwa wanatambika. Kumbuka mizimu haifi. Mzimu ni roho, hazifi, mamizimu hayafi. Mamizimu ni mashetani ya familia kwa namna nyingine. Kwa hiyo ukisema tunaabudu mizimu yetu, hii mizimu ni mashetani ya familia ambayo yamekabidhiwa hiyo familia, yanatumia sura za wafu kwenye hiyo familia. Asili ya kuzaliwa kwenu inaweza ikawa ni mateso yako. Inaweza ikakuzuia usiende kwenye ndoto zako. Mwingine umetupa maono kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwenu. Unajaribu hichi unaona akiendi kidogo unaacha, unajaribu kingine unaona akiendi kidogo unaacha, unajaribu, unaikuta unachelewa hapo, umri unaenda, miaka inaenda, Vitu, usimame na kitu kimoja. Simama na kitu kimoja, kikikamilika unafanya kingine. Lakini wewe umetupa maono kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tuendelee mstari wa 4. Tuendelee mstari wa 4. Anasema na Ezekieli ile ile 16 mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, asili yako yatokana na Mkanaani na Mhiti. Yaani asili yako yatokana na waganga wa kienyeji kwa namna nyingine. Asili yako yatokana na waasherati, makahaba, ndio ulizaliwa huko wewe. Anasema sasa, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Kitovu chako hakikukatwa. Kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, haukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katikati ya nguo kabisa. Kitovu chako hakikukatwa. Utanielewa hapa. Maombolezo 5:7. Baba zetu wametenda dhambi na hawapo, nasi tumechukua maovu yao namna hiyo. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwamba kitu alichokifanya baba na wewe leo unakifanya. Tuachane na habari ya maovu hayo. Lakini maanisha anaposema hapa kitovu chako hakikukatwa, maana yake kuna muunganiko wa ndani rohoni, haujakatwa bado. Asili yako inazungumza. Maana yake walikata kwa namna ya mwilini, ulitengana na mama namna ya mwilini, wakakata kitovu kwa namna ya mwilini, lakini kiroho haujatengwa bado. Kwa maana ya somo hili, ili ujue na ujitenganishe kati ya asili yako ya kuzaliwa. Jitenganishe na mama yako na bibi yako na ukoo wako, uwe ukoo wa Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Anasema na katika siku za kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa. Bado connection ya kiganga yumo. Na ndio maana kuna muda mwingine unaacha maombi unaenda kwa waganga. Unaacha maombi, unaacha kwenda ibadani, unalewa kidogo. Asili inakuvuta. Unaacha kutenda mema tena mabaya kidogo. Asili inakuvuta. Wana wa Israeli kinachowatesa mpaka wanawekewa amri. Kwani Mungu anatembea na wana wa Israeli kwa amri? Anasema mkikataa na kuzidi kuasi nitawaangamiza kwa upanga. Anawekea mambo magumu kwa sababu asili yao hawa sio watoto wa Mungu, asili yao. Asili yao hapo katikati imechafuka hapo. Mungu amejitafutia huko Ibrahimu mtu mmoja, lakini asili inazungumza huko ndani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Asili ya kuzaliwa kwako ndio nataka tukashughulikia hapa, asili ya kuzaliwa. Siku yetu leo ya 4. Nataka tushughulikie asili ya kuzaliwa. Ni kitu gani kinazungumza ndani yako? Ni kitu gani kinazungumza ndani yako sasa vinapozungumza hapa? Asili ya kuzaliwa kwako inakutesa kwa namna gani? Kuna watu wameacha ndoa, kuna watu wameacha huduma, kuna watu wameacha kazi, kuna watu wameacha kazi kwa ajili ya ulevi, analewa, akienda kazini analewa, anakuwa amelewa, yuko kazini amelewa, amefukuzwa kazi. Kwenye familia kuna ulevi, asili. Tambua asili ya kuzaliwa kwako imekuwa chanzo cha mateso yako. Umebaki unalia, kazi haupati, lakini asili ya kuzaliwa kwako inazungumza kwamba huyu hakunaga kwenye familia wa namna hii. Asili yao ni hivi. Asili yao ni hivi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ashukuriwe Mungu atufundishe mambo haya. Nasema tena, ashukuriwe Mungu atufundishe mambo haya. Asili ya kuzaliwa kwako. Nataka ujue wewe mwenyewe utafanya research yako. Babako nani? Mama yako nani? Bibi yako najua alikuweje? Kuna ndugu zako bado hata leo wanapiga magoti kwenye kaburi pale. Kuna ndugu zako hadi leo bado wanatambika. Kuna ndugu zako hadi leo bado wanafanya ushirikina pale. Wewe ndio unaweza kujua kwa wepesi asili ya kuzaliwa kwenu. Nini kipo kwenye familia yenu? Kwamba asili yangu mimi sitokea tu kwenye Ukristo. Kabla ya kumpata Kristo, ya kwanza kabisa kulikuwa kuna mambo mengine tunayofanya kule. Kulikuwa kuna madhabahu tunazimwagilia maji kule. Kulikuwa kuna makaburi tunatolea sadaka kila miezi 6 kule. Kulikuwa kuna vitu tunafanya kule vya kitambiko na mila na desturi kule. Kulikuwa kuna ngoma tunacheza za kifamilia. Hamna mkubwa wala mdogo, wote tunacheza hapo mpaka jasho inatoka. Asili ya kuzaliwa. Kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji. Maana yake ule uovu wa familia yako bado uko nao. Anaposema wala haukuoshwa kwa maji, maana yake ule uovu, yale mambo aliyokuwa anafanya familia yako bado unayo. Na ndio maana yanakuvuta, na ndio maana yanakukandamiza, na ndio maana yanakugandamiza, na ndio maana yanakukandamiza. Unatamani kumtumikia Mungu, mara unaanguka, Mbona unatamani kumtumikia Mungu, mbona unaanguka, ibada unaenda siku moja, miezi 6 uendi, unatamani kufanya mema. Kwani Paulo anasema yale ninayotamani kuyafanya siyafanyi, yale nisiyotaka kuyafanya ndo nayafanya. Asili yako inazungumza, inakuvuta kwenye yale mambo usiyotaka kwa sababu ni ya familia. Kwa hiyo nguvu kubwa iko kule. Jua sana leo hii. Halafu utaanza kusimama hapa kuomba, ukiomba Mungu Baba naomba unisaidie. Asili ya kuzaliwa kwangu imekuwa ikizungumza sana. Nimekuwa nikivutwa sana. Na biashara zinakufa, kumbe kwenye familia kulikuwa hakuna mfanyabiashara yeyote. Mimi ndo nimeibuka. Kwa mashetani yale mamizimu ya familia yanasema nani huyu? Anafanya biashara, nani huyu? Anaitoa familia kwenye anaitoa familia kwenye janga la umaskini. Nani huyu? Na kati sisi agano tulilokula na hii familia ni kukaa katika roho za umaskini. Kuna bibi mmoja nilikutana naye kwenye huduma, nikanaambia alikuwa na mikoba. Sasa wakati tunamuombea, baadaye tukaambia nini siri ya hiyo mikoba? Akaanza kuzungumza kitu, akasema kwamba hii mikoba nilipewa nikiwa Kigori, sijavunja ungo. Nilizimia siku 7. Na nilipoamka siku 7 hizo, siku 7 zingine nilikaa mlimani kwenye mapango, nikakabidhiwa kwenye mapango. Nikakabidhiwa kwenye mapango hii mikoba. Lakini nilikula agano na yale mashetani. Mimi nilitolewa kama nitakaye miliki hiyo mikoba, lakini yale mashetani yakaniambia, ile mizimu anasema sasa, ile mizimu mimi nakwambia ni mashetani. Yakasema ile mizimu ikasema kwamba agano letu ni hili, hamtajenga nyumba za bati, yaani nyinyi mtakuwa nyumba za nyasi tu, na watu wakienea hapo hatutakaa karibu na watu. Utahama, utakaa mbali na watu. Wako makabila leo, mji ukiongezeka wanakimbia, wanakimbilia misituni. Nini? Asili ya kuzaliwa. Mashetani hataki kukaa karibu na watu. Waganga wa kienyeji wengi wanakaa vichakani, porini porini. Asili ya kuzaliwa, anakuwa paka amekuwa mzee, anaendelea kuwa katika hali hiyo. Watoto wake hawasomi, anawalisha uganga, wa familia inahangaika, familia inatabika, lakini kwa ajili ya mtu mmoja ambaye alipokea mashetani, asili ya kuzaliwa ikateseka pale, ukoo mzima unateseka pale. Leo nimekuja kwa jina la Yesu Kristo, tuifungue asili ya kuzaliwa kwako, tukate kitovu chako kati yako na bibi yako, kati yako na mama yako, kati yako na baba yako, tutenganishe kati yako wewe. Maana yake anasema maneno ya Mungu katika ile Warumi 8 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa walio katika Kristo Yesu Kristo. Ukishaingia kwa Yesu Kristo, adhabu inakuwa haipo juu yako, inakuwa hukumu haipo juu yako, msiba unakuwa haupo juu yako, laana inakuwa haipo juu yako, mateso inakuwa haipo juu yako, mikosi inakuwa haipo juu yako. Asili haiwezi kuzungumza tena. Maana yake kitendo cha kuingia kwa Yesu, unatoka kwenye asili ya familia, unakuwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Piga Yesu makofi katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka nikuongoze maombi. Kuna mtu anasema nataka nimpokee Yesu. Niliona kama nimempokea lakini sijawahi kumpokea kwa sababu ya asili yangu. Mara nyingi nimekuta naanguka nainuka naanguka nainuka naanguka na haya yamekuwa maisha yangu. Yaani kwa mwaka umeishi maisha ya utakatifu siku mbili, mwaka mzima. Maisha ya utakatifu siku mbili. Tena siku mbili zenyewe zilikuwa Jumapili, usiende kanisani ndio kidogo. Tena masaa tu masaa 12 yani. Ilipofika usiku umeenda kilabuni. Yaani huna maisha ya utakatifu. Na unajua unaona mbona siishi kama wenzangu, unaishi maisha yako yamepanga, unajijutia maisha. Mbona mimi naishi maisha ya ajabu ajabu sana? Asili ya kuzaliwa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Nataka tukaombe sasa katika jina la Yesu. Kesho tutaomba zaidi, jiandae tutaomba vizuri vizuri kabisa kesho. Nataka tukaombe kwa uchache, nikuongoze sala tu afu nitakuombea. Halafu tukutane katika siku ya kesho. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako Bwana. Naileta asili ya kuzaliwa kwangu. Naileta asili ya kuzaliwa kwangu. Naileta asili ya kuzaliwa kwangu. Mungu, najua maono nilionayo, lakini asili ya kuzaliwa kwangu imekuwa ikinitesa sana, imekuwa ikinifunga sana, imekuwa ikiniumiza sana, imekuwa ikinikandamiza sana. Nimejikuta narudi nyuma, naporomoka kiuchumi, kimahusiano, ndoa zinavunjika, na chumbia uchumba unakufa kwa sababu ya asili ya kuzaliwa kwetu. Mungu, naomba unisaidie. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya bibi, babu, mzaa bibi na mzaa baba, katika jina la Yesu, na mzaa mama, upande wa baba na upande wa mama. Naomba toba na rehema katika jina la Yesu. Naiita damu yako ije juu yangu sasa, inisaidie katika jina la Yesu. Asili ya kuzaliwa kwangu imekuwa chanzo mateso yangu. Kuna mwingine amekosa kazi kwa ajili ya asili ya kuzaliwa kwake. Ambapo umekosa kazi kwa ajili ya asili ya kuzaliwa kwako, kwamba kabila lenu wanaambiwa sio watu waaminifu, ni wezi, ni majambazi, ni matapeli. Lakini wewe hauna hiyo roho, lakini umehukumiwa kwa ajili ya kabila lako. Mbe Mungu, niko hapa katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya kabila langu, naomba toba na rehema katika jina la Yesu Kristo. Hii asili ya kuzaliwa naikandamiza na iondoa kabisa kwenye ukoo wetu, naipoteza kabisa katika jina la Yesu. Ninaita damu yako Yesu Kristo inioshe na itakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu hai. Nataka tukaombe sasa. Sema kwa jina la Yesu, ninaingia kwenye ulimwengu wa roho, asili ya kuzaliwa kwangu, kitovu changu. Biblia inasema ya kwamba nilipozaliwa kitovu changu hakijakatwa, lakini leo ninakata kitovu changu, asili ya kuzaliwa kwangu ninaikata kwa jina la Yesu Kristo.
Asili ya kuzaliwa, haijalishi kwenye familia yetu ni washirikina sana, ni walevi sana, ni maskini sana, mimi sitakuwa kama wao. Ninatoka kwenye hiyo asili, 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 ninatoka kwenye hiyo asili katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatoka kwenye hiyo asili, ninatoka kwenye hiyo asili katika jina la Yesu Kristo. Ninatoka kwenye asili ya familia, ninatoka kwenye asili ya familia, asili ya kichawi, asili ya ulevi, asili ya zinaa, asili ya ushirikina, asili ya upagani, asili ya kutokumjua Mungu. Ninatoka huko, asili ya kutokufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Haijalishi kwenye familia yetu hawajawahi fanikiwaga, hawajawahi kuinuliwaga, hawajawahi kuwaga juu, hawajawahi kutawala, hakuna aliyesoma, hakuna aliyofanikiwa, hakuna aliyojenga. Mimi nitakuwa wa kwanza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuomba pale ulipo na kuombea sasa. Mungu msaidie mtumishi wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Halafu endelea kuomba na kuomba na kuomba na kuomba zaidi. Baba, jitokeze kwa ajili ya maisha yake, jitokeze kwa ajili ya maisha yake, jitokeze kwa ajili ya afya yake. Wengine asili yao imekuwa ni magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukimwi, ukimwi wa kutengeneza, magonjwa ya figo, ini, mapafu, magonjwa ya moyo, UTI sugu, magonjwa yasiyopona yamekuwa ni asili yao, wameteseka sana. Baba, ninamwombea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, jitokeze kwa ajili ya maisha yake, mfungue, mfungue, mfungue katika jina la Yesu Kristo. Mtoe katika asili ya kuzaliwa kwao, na Mungu akamtoe katika hiyo asili na hiyo asili ya kuzaliwa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni hasira kwenye familia, kuna watu wana hasira. Mungu akutoe kwenye hiyo hasira. Kupitia hasira yako unapoteza kazi. Mungu akutoe kwenye hiyo hasira katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kushukuru ni katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Usisahau kucomment, usisahau kushare, lakini pia na kuna namba inapita hapo chini, toa sadaka yako hapo na Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Amen.